E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Paula. Tuko hapa na Paula, mtoto mzuri, mtoto mrembo, mtoto kanyoka, mtoto rangi rangi. Na hapa watu bwana wamekuja na kuanza kukomenti kuhusiana na mwanadada Paula. Watu wengi kweli kweli wanamsifia mtoto alivyo mzuri. Unaona bwana, na ukiangalia kweli bwana Paula wanasema kwamba toka ameingia katika mahusiano na Marioo uzuri wake unaongezeka maradufu, sio kama ambavyo alikuwa awali. Sasa hivi uzuri wake unaongezeka maradufu. Kapo yao inaonekana kuwa ni kapo fulani hivi ambayo imetulia, haina makelele, haina maskendo, ndio maana mtoto ananenepa tu. Marioo pia wanasema ameanza naye kunawili tofauti na vile ambavyo alikuwa awali. Watu wanasema eti Paula anampa skin care nzuri Marioo. Ndio maana sasa hivi uso wake hauna makunyanzi kama ambavyo ulikuwa awali. Watu wanazungumza jamani, sio mimi. Kwa mimi ni mleta taarifa tu. Hapa kuna hii video ya Paula, muonekano fulani hivi mzuri, amependeza na nini, na mimi nikasema si mbaya, wacha niwasogezee wana Together. Comment za watu hapa ni nyingi kweli kweli. Kila mmoja akijaribu kuongea lake. Kama huyu hapa anasema kwamba Paula anazidi kuwa mzuri tu kile itwayo leo. Anasema Marioo anajua kutunza isee, hongera sana kwake. Kwamba Marioo anajua kutunza. Paula kawa mzuri kuliko ambavyo alikuwa kwa Rayvanny. Kuliko ambavyo alikuwa kwa Rayvanny. Kwa Rayvanny ungana labda alikuwa anateswa eh. Yeah, kwa sababu kula alikuwa bi mdogo. Rayvanny yuko kwa alikuwa ki nje, wanadai ameachana na Faima, lakini nyuma ya carpet alikuwa bado yuko na Faima. Kwa hiyo Paula alikuwa kama bi mdogo. Lazima akonde bwana. Si unajua tena mambo ya Zamzam na nini yanachosha. Huyu akaja akasema kwamba Paula ni mzuri sana. Marioo kaokota chuma. Huyu akaja akasema kwamba Paula mimi nakupenda sana. Huyu akaja akaweka emoji za love. Huyu akaja akasema pia kwamba kameanza kuchangamka na kameanza kurudi mjini sasa. Kwa sababu kwamba asema Paula bwana ni mzuri sana jamani. Binafsi nampenda sana huyu mtoto. Huyu akaja akasema kwamba hata mimi nampenda mno. Kwa sababu kwamba team Paula tujuane hapa jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba yani tuwe tayari kwa nyimbo kali za mapenzi kuimbiwa Kajala Masanja. Yani tuwe tayari kwa nyimbo kali za mapenzi kuimbiwa Kajala. Huyu akaja akasema ila waja. Kwa sababu kwamba ila Paula bwana ni lizuri. Akaweka emoji za love na kunyosha mikono juu. Sema Paula ni mzuri, mzuri, mzuri kweli kweli. Huyu akaja akasema Paula ni mzuri tena sana tu. Kwa sababu kwamba kuna mwili na nyashi kwa sababu hupati usingizi wewe. Kwamba huna mwili na nyashi kwa sababu hupati usingizi wewe. Kaweka emoji za kulia. Na maana gani huyu? Kwa sababu kwamba kwani walikuwa kijiji gani? Mbona wapo da? By the way, huyu aliyeposti hii amekuja na kuandika tu kwamba bwana kameanza kuchangamka. Anasema kwamba wamerudi mjini sasa rasmi. Kameanza kuchangamka, wamerudi mjini rasmi. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba yani sijategemea hii kutoka kwako kabisa. Yani wewe ni kiherehere. Hujasubiri video imalizike unakimbilia kwenye comment. Kwa sasa kwamba baby wake mtu anasema love you so much. Paula baby wake Marioo. So huyu hapa anamwambia nakupenda sana we binti. Huyu akaja akasema kwamba kwani walikuwa kijiji gani, mbona wapo da? Okay. Huyu akaja akacheka tu, mwingine akaweka emoji za moto. Huyu akaja akasema Paula, akaweka emoji za love. Kwa sasa kwamba tutegemee nyimbo kati ya Tembo pamoja na Toto Badi. So manake kama ikitokea kwamba Paula no, Kajala Masanja karudiana na Harmonize. So huyu hapa anasema kwamba basi tutegemee kolabo Kati ya Tembo pamoja na Marioo. By the way, wale ni marafiki. Sasa sijui itakuwaje hapo. Huyu akaja akaweka emoji za kucheka kwa sababu kwamba rudi na wewe mjini kama ni rahisi. Akaweka emoji za kucheka. Meshack akaweka emoji za kucheka kwa sababu kwamba nimepita juzi dukani, ni pazuri sana jamani. Kwa sababu kwamba sema Paula bwana ni mzuri sana tu jamani, binafsi nampenda sana. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Paula akaweka emoji za moto. Huyu akaja akasema kwamba kapata baba wa kale tena, kwamba kapata baba wa kale tena na maana gani? Kwa sababu kwamba nimepita juzi, amerudia comment huyo. Kwa sababu kwamba waache waje tuwaone. Huyu akaja akasema kwamba bora maana tuliwamisi sana isee Paula pamoja na mama yake. Mashallah, kaweka emoji za love. Kwa sababu kwamba Paula akaweka emoji za love, huyu akaweka emoji za moto, huyu akacheka. Huyu akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hivi Paula ni wapi hapo na mimi nije nikuone? Kwa sababu kwamba cute. Huyu akasema kwamba Paula wa moto kweli kweli, kaweka emoji za love. Huyu akaja akasema kwamba mimi nakapendaga sana haka katoto, hakanaga mambo mengi, kametulia. Marioo kapata chombo. Ndio hivyo. Kwamba bwana Paula hana mambo mengi, ametulia. Marioo kapata chombo. Hello. Kwani nani ana namba yake? Hapa kuna liteni limezagazaga. So ndo hivyo. Bwana weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.